Naam, mpenzi mtazamaji wa Muzin TV Online, leo tuko katika mitaa fulani hapa na tumekutana mshabiki wa Simba mzuri sana kama unavyomuona hapa pembeni yangu ama ubavuni yangu. Tutapata mawili matatu kupitia msimu huu wa Simba baada ya kuona Simba kidogo imeweza kushuka na imelala sana kwenye soka. Pia vile vile ni kusihi mpenzi mtazamaji wa Muzin TV Online usisahau kusubscribe YouTube channel yangu ya Muzin TV Online ili uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu. Moja kwa moja mpenzi mtazamaji, nisikuchoshe sana, uacha ajitambulishe anaitwa nani, anatokea wapi na kwa nini anaipenda Simba mpaka kupitiliza kiasi. Naam, ndugu yangu, labda unaweza kuwatambulisha wapenzi watazamaji wa Muzin TV Online, unaitwa nani, unatokea wapi na kwa nini unaipenda Simba?
Kwa jina mimi naitwa Juma Hamisi, maarufu wananiita Juma Kifabri. Mimi naipenda Simba kwa sababu Simba, ukiangalia Simba ina wachezaji wazuri. Ukiangalia Simba ni timu ambayo ina washabiki wazuri na wengi kabisa Tanzania. Ukiangalia Simba inajulikana barani Afrika kote duniani. Simba inajulikana mpaka Arabuni, Simba inajulikana mpaka Ulaya kule, na ndio maana kuna tetesi ambazo zimekuja kwamba Sakho, kuna timu ambayo wanamhitaji, anatakiwa Sakho, anatakiwa kwenda timu ya Orlando Pirates, na nani hawa nani Al Ahly wanamtaka Sakho. Kwa hiyo ukiangalia timu ya Simba ni timu ambayo tunatoa wachezaji wazuri, kama tulimtoa nani Jose Miquissone alitoka Simba na kwenda wapi? Al Ahly. Ujue kwamba Simba mna wachezaji wazuri, na Simba yani dunia nzima Simba inajulikana, kwa sababu huoni ikajulikana timu nyingine kama Yanga, Azam, KMC, Mtibwa Sugar, Kagera Sugar. Kwa hiyo ndio hivyo.
Pamoja na yote ambayo umeyazungumza kwamba Simba sasa hivi unasema wanatoa wachezaji wazuri, wanatoka Tanzania na kwenda sehemu za nje mbali, wanatoka sehemu nyingi nyingi unavyosema wewe, na timu kubwa kubwa sasa hivi wanataka wachezaji kutoka Simba, lakini bado itabaki kwa Tanzania. Yanga huoni kwamba itakuwa ni washabiki wenu namba moja, hata kama muende mkacheze na watu wakubwa, mkacheze na watu ambao mtoe wachezaji wengi wakubwa, lakini bado Simba kwa sasa hivi inaonekana ni timu ambayo ni washabiki wenu wa damu sana, na ukitaka kuona raha ya mechi icheze Simba na Yanga. Hii jua kwamba hii ni ushabiki mkubwa na ni ugovi. Hivi unafikiria ushabiki mzuri wa Simba na Yanga ni ushabiki gani labda?
Ushabiki wa Simba na Yanga, unapoona kwamba timu zote mbili zinatoa burudani. Yanga wanapenda kutoa burudani wakicheza na Simba, lakini Simba hawachagui timu ya kutoa burudani. Timu zote wao wanatoa burudani tu, sambusa halua, sambusa halua. Kwa unakuta, na ndio maana unakuta hata Simba wakitoka nje basi unakuta wao wanakubaliwa. Na kwa Tanzania timu ambayo inajulikana ni Simba peke yake. Kule haijulikani Yanga, haijulikani Azam. Ushafahamu? Kwa sababu gani? Simba ndio ina wachezaji bora Tanzania. Simba, katika timu ya Simba, mchezaji ambaye utamtoa Simba na kumlipa mshahara mchezaji wa Yanga, mshahara wa Simba mchezaji wa Yanga wa tatu, wa nne, kwa mchezaji huu mmoja wa Simba.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Muzin TV Online, huyo ni mshabiki wa Simba ambaye ni Juma Hamisi maarufu Kifabri kutoka maeneo ya Nungwi Mwanda mkabala na Sharp Boys. Natumaini nikitaja Sharp Boys kila mtu anayejua ni timu kubwa pia hapa Nungwi ambayo nayo inaririma kwa muda wake. Nikusihi usisahau kusubscribe YouTube channel yangu ya Muzin TV Online ili uweze kupata matokeo mazuri kabambe kama haya ambayo umeweza kuyapata leo. Asante sana.